Mi nafikiri tumestahili kuadhibiwa, tumestahili, tumefanya makosa ya kizembe, wametuadhibu. Kama unafanya makosa ya kizembe na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Yanga unakuadhibu, wala tusizunguke kwenda huku kwenda huku. Tumefanya makosa na tumestahili kuadhibiwa.
Pengine uliingia na game plan ipi leo kuikabili Yanga Africans?
Na tuliingia na game plan nzuri tu, imeharibika baada ya dakika 20 kwa sababu sisi tulipata nafasi mwanzo mwanzo kabisa, tumepata nafasi tukaichezea, unaona, tukaitupa, lakini wao wamekuja kupata nafasi zile ambazo mistake tunafanya sisi, wametuadhibu. Na ndio football ilivyo, ukifanya makosa mwenzio akiyatumia vizuri na kuadhibu. Kwa hiyo
Umeridhika na magoli yote kocha ambayo amefunga?
na ndio maana nimekwambia fuata kauli yangu ya mwanzo, tumestahili kuadhibiwa.
Coach, mpango kazi ambao ulioandaa kwenda kuwakabili Young Africans na kile ambacho wametuonyesha wachezaji kwenye mchezo wa leo, umeridhishwa nalo? Wachezaji wameonyesha kile ambacho ulikiandaa?
Sasa mpango kazi unavyopanga mwingine na kwenda kuufanyia kazi anaenda kuufanyia mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri mpango kazi tuliopanga umekwenda ukafeli, umefeli na tukafanya makosa kama nilivyokuambia ya kizembe, tumeadhibiwa, na ndio maana nimekwambia tumestahili kuadhibiwa.
Mmepoteza magoli 4 leo kwenye msimamo wa ligi. Sasa wewe kama kocha, wewe ndo dereva, unazungumza nini sasa kesho ya Dodoma Jiji?
Hii ni ligi, hii ni ligi. Kwa hiyo kikubwa ni saizi tumeona wapi makosa yako wapi, ni kukaa chini na ili dirisha dogo. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukaongeza watu waweze kutupush kutusaidia.
Umezungumza kuhusiana na dirisha dogo, labda tayari umeshaainisha kuona sehemu gani unapaswa kufanya maboresho ili kuona mzunguko wa pili unarudi ukiwa imara zaidi.
Hayo ni mambo ambayo tunayo yako kwenye plani. Kikubwa unavyojenga, kujenga timu ni kazi kubwa. Tulianza timu, tulianza vizuri. Sasa hivi tumesuasua kwenye hizi mechi kubwa hasa zimetusumbua. Kwa hiyo tunajua ni wachezaji gani ambao tuko nao na tunajibidi tuongeze wachezaji gani. Kwa hiyo tumeona mechi tatu kubwa zimetusumbua, kwa hiyo tunahitaji, unaona, tunahitaji wachezaji kidogo wenye uzoefu waliokomaa waje watuongezee uzoefu ili tuweze kupambana na timu kubwa.
Lakini kocha, kuna kitu kimebadilika. Misimu iliyopita ukiona Yanga Simba zinakuja hapa zinapata tabu kweli kweli, lakini Azam amekuja amepata magoli zaidi ya 3 na leo Yanga amepata magoli zaidi ya 4. Kuna utofauti mkubwa pengine umeitokea katika klabu ya Dodoma Jiji.
Sasa ukianza kuleta historia nitakwambia hata mwaka jana saizi tulikuwa na pointi ngapi? Umeona? Kikubwa ni tujenge timu. Tusiangalie Simba, Yanga, Azam. Kuna timu ziko 16. Umeona? Kwa hiyo tujenge timu ishindane na timu zote. Kwa hiyo tunapopata timu kubwa hizi ndio unajipima. Unaona timu yako iko namna gani.